Ni katika eneo hili la ujenzi wa matenki ya maji yanayojengwa katika eneo la Ulowa, msimamizi wa mradi Mhandisi Eli Mchome anaeleza ujenzi unavyoendelea, huku Mhandisi Deo Jifate anayesimamia matenki ya maji.
Ukiangalia mazingira hapa tayari tumeshaanza kufyatua tofali kwa ajili ya matenki, tumeshaanza kuleta nondo takribani tani 25 zimeshaingia hapa site. Na kazi zote hizi tunaleta watu ambao kwanza ni wa hapa, huenda watu wa technicals wengine tukawatolea mbali, lakini tunajitahidi sana kwa kadri inavyowezekana.
Kutana na changamoto kidogo ya mawe, lakini tunaendelea kufanya kazi kwa juhudi sana na tunatumaini katika wiki inayofuata tutakuwa tumemaliza na tutaanza kumwaga zege la foundation. Changamoto nyingine tunaokutana nayo saizi ni msimu wa mvua unaanza. Delays zinaweza zikatokea, ila tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika ndani ya muda unaotakiwa.
Akieleza changamoto zinazojitokeza. Baadhi ya wananchi waliotoa maeneo yao bure pamoja na vijana waliojipatia ajira kwenye mradi huo wakaeleza faraja yao.
Niliguswa, nilieleza familia yangu nayo ikaguswa, tukakubaliana kulitoa lile eneo bure. Ni takribani eneo la robo heka nilikuwa nalitumia kulima mazao yangu. Kimsingi mradi tumeupokea kwa furaha kubwa, kwa sababu mnakuja kuwa mkombozi sana.
Kabla huu mradi wa maji haujaja zilikuwa ni vibarua tu vya pembeni, lakini baada ya mradi wa maji kuja tukatumia kama fursa. Mradi mpaka ukamilike nitakuwa nimefaidika kwa mengi, kwa maana nitajikimu kiuchumi.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA wilaya ya Kahama ametaja idadi ya wananchi watakaonufaika na mradi huo sambamba na gharama za mradi hadi kukamilika.
Kwa awamu ya kwanza kama nilivyosema ni utahudumia wananchi wa kata ya Ulowa ambao ni zaidi ya 26,000, lakini kwa kata zote 11 ni zaidi ya watu 186,000. Na mradi huu kwa mujibu wa mkataba utagharimu shilingi bilioni 37.5.
Kutoka katika ujenzi huu wa tenki la maji la lita 100,000 hapa Ulowa namba 2, halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama, mimi ni Frank Mshana, ITV.